Linalompendeza Yesu. Tusifanye sarakasi, niongezee hii. Haleluya. Kanisa linalompendeza Yesu. Leo naenda kuzungumzia juu ya kanisa linalompendeza Yesu. Kama kuna jirani yako amelala, mwache alale. Mwambie tuko masikio, lala salama ndugu. Ataamka mwenyewe tu. Ataamka mwenyewe tu. Nani atake kulala salama? Haleluya. Kuna jirani yako amelala hapo? Uko sure? Kama amelala mwambie lala salama ndugu. Tuonane Mungu akipenda. Mwambie hivyo tu wewe. Haleluya. Haya. Nataka tufundishe. Mimi saa hii leo sitacheka. Leo sitacheka. Leo hakuna kucheka hapa ndani. Sicheki. Sicheki mimi. Wewe ndo unacheka, mimi sicheki. Haleluya. Nimesema leo hakuna. Basi mbona mnacheka? Kanisa linalompendeza Mungu kwa sasa. Kuna makanisa mengi sana ambayo yamejitokeza. Na kuna makanisa mengine ambayo yalianzishwa na Roho Mtakatifu. Yalianzishwa na Yesu. Lakini baadaye yakaja yakageuka. Lakini leo hii tunaangalia kanisa linalompendeza Mungu. Anayefanya miujiza si pastor. Anayefanya miujiza si mtu. Anayefanya miujiza ni Yesu. Mahali panapoabudiwa Mungu wa kweli, hapo mahali miujiza inatendeka. Haleluya. Leo tunataka kuangalia kanisa linalompendeza Mungu. Sio mimi naombea watu wakipona. Juzi kuna mtu aliingia hapa akiwa amekufa hapa juzi kwa kesha. Wale wote ambao walikuwa hapa kwa kesha, wote walishangaa. Wote walishangaa. Yaani mtu anaingizwa hapa, alipitishwa pale, amebebwa mzee mzee na ndugu zake. Ndugu zake wamembeba wanamleta kanisani. Wakamweka hapa. Shangze anamjua, Shangze amesema Shangze. Jana alisema Shangze anamjua. Nafikiri walionana kwenye michakato yao hii. Haleluya. Mtu mzima tu. Mtu mzima tu. Mimi amenipima, amenipita kimo. Mtu mzima tu. Amebebwa ameletwa hapa kwa kesha. Kila mmoja moyo wake uliingiwa na hofu kwa sababu wanaona kabisa maiti inaingia kanisani. Na baada ya muda si mrefu huyo mtu akasimama mara moja na ni mzima hata leo. Piga Yesu makofi. Hiyo hiyo wiki pia kuna kijana yuko hapa ndani tena, naye alikuja naye akiwa anakata roho. Baada ya maombi pale akasimama, ni mzima hata leo, hata amekuja kanisani yuko hapa. Haleluya. Kwa hivyo kanisa inafanya miujiza, ishara zinatendeka, lakini je, hili kanisa linampendeza Mungu? Je, yale makanisa unayoyaona yanampendeza Mungu? Je, wewe unampendeza Mungu? Ukiwa hapo unampendeza Mungu? Naenda kuzungumzia juu ya kanisa linalompendeza Mungu. Hallelujah. And you will see if you deserve to be here or not. See? Na mchezo nyinyi. Kwani nyinyi peke yenu mnajua kuongea kizungu? Hallelujah. Sasa utaona kama wewe unastahili kuwa hapa ama utaona kama unastahili kuondoka. Utaona hapo sasa. Kanisa linalompendeza Mungu. Twende kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Asante Yesu, asante. Yesu niongoze. Moyo wangu umekuwa ukiugua nikiwa kwa nyumba. Moyo wangu ulikuwa unaugua sana. Sababu nimeota ndoto ya uchafu. Nimeota ndoto ya uchafu sana.
Soma Ufunuo wa Yohana 2. Asante Yesu. Asante Yesu. Leo hii hakuna kudanganyana tena. Sasa hivi ni tight. Hakuna tena kudanganyana. Ufunuo Yohana 2 mstari wa 8. Ufunuo Yohana 2 mstari wa 8. Soma.
Neno la Bwana linasema, Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 8, na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai.
Ndiyo.
Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini u tajiri.
Ndiyo.
Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Pige Yesu makofi. Haleluya. Hapa tunazungumza juu ya kanisa la Smirna. Kanisa hili la Smirna, Mungu alilizungumzia na ushahidi wa kwamba halihukumu, kwa sababu hili kanisa lilikuwa na uaminifu. Hili kanisa lilikumbwa na dhiki, lakini lilikuwa na uaminifu. Watu ambao walikuwa wanamwabudu Mungu katika hili kanisa walimwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hivyo nitasimama, nitaongea, nitahubiri. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Najua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali sinagogi la Shetani. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa. Mungu alikuwa ameliangalia hili kanisa lina uaminifu. Mungu alikuwa amechunguza hili kanisa. Hili kanisa lina uaminifu. Hili kanisa halina uchafu wowote. Na akajua majaribu yatakumba hili kanisa. Majaribu yatakumba mtu, majaribu yatakumba mshirika, lakini hawa watu hawataanguka kamwe. Hakuona uchafu wala dhambi. Ndio maana akawaambia maneno haya. Hilo ndo kanisa ambalo Yesu hakuliona uchafu, hakuliona dhambi. Ndio akasema, najua na dhiki yako, najua na umaskini wako. Hili kanisa linaonekana hali ya udhaifu, linaonekana hali ya umaskini, linaonekana kwamba haliendelee, halikui, maana lina umaskini. Lakini Mungu anasema ninajua yote, wewe sio maskini, wewe ni tajiri. Nazungumzia watu walio hapa kanisani.
Kuna baadhi ya watu ambao hawajali vile ambavyo wanaishi maisha yao ni Yesu, vile ambavyo wanakaa kukaa kwao ni Yesu, vile ambavyo wanavaa kuvaa kwao ni Yesu, vile ambavyo wanakula kula kwao ni Yesu. Gharama zote wanazopitia ni Yesu maishani mwao. Yesu anawaongelesha, anawaambia msiogope. Je, kanisa hili linampendeza Mungu? Malaika ananena na kanisa. Malaika ametumwa na Bwana, anazungumza na kanisa. Kuna kanisa lilikuwa kule, kuna kanisa lilikuwa huko, kuna kanisa lilikuwa huko. Ujumbe huo ulikuwa wa kwetu sisi. Leo hii kuna kanisa hapa, kuna kanisa pale Bari Primary, kuna kanisa Mamba, kuna kanisa pande hii Maweni, kuna makanisa. Je, hili kanisa unalokuja linampendeza Mungu? Haleluya. Nataka nizungumzie mtu hapa ambaye ana madharau kweli kweli. Nataka nizungumzie mtu hapa ambaye amekataa kutubu. Nataka nizungumzie mtu hapa ambaye amekataa kuyafuata mambo ya Mungu aliye hai. Bwana ananena na wewe. Yuaja kunyakua kanisa, na yeye mwenyewe analitayarisha kanisa. Nataka nipeane mfano hapa. Je, unampendeza Mungu kimatendo, kimavazi, vile unavyokuja kanisani? Je, unampendeza Mungu? Haleluya. Kila andiko utakumbushwa, hautakuwa na nafasi ya kujitetea. Je, matendo yako yanampendeza Mungu? Kanisa la Smirna lilikuwa likimpendeza Mungu. Twende kanisa la pili, alafu nitoe mfano huu. Kuna mtu hajaanza kunielewa lakini atanielewa. Twende mstari wa 12. Ehe. Ehe. Kanisa linalompendeza Mungu. Ehe.
Mstari wa 12.
Ehe.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika.
Andika.
Haya ndiyo maneno, hayo ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali,
Ehe.
wenye makali kuwili, na pajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Ehe. Na pajua ukaapo, Ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Nawe walishika sana jina langu.
Nawe unalishika sana, unasikia? Na pajua pale ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Yaani najua yale mazingira unayokaa ni mazingira anayokaa pepo, ni mazingira anayokaa Shetani. Pale mahali kuna ushetani mwingi. Najua hapo mahali unapoishi, Yesu analiambia kanisa, najua pale unapokaa kuna mwangwe huku, kuna mangwe huku, watu wanakunywa pombe, kuna baa pale, pale kuna watu wanafanya usherati, kuna watu wanafanya uzinzi. Pale unapoishi ninapajua. Endelea.
Wala hukuikana imani yangu,
lakini umelishika jina langu wala hukuikana imani yangu. Najua kabisa umelishika jina la Mungu mpaka unataja jina la Yesu pale. Ukikemea unakemea kweli kweli, unataja jina la Yesu. Ni ngome za mapepo, unapambana na kuzivunja. Je, Mungu ana furaha na wewe? Endelea.
Wala hukuikana imani yangu, hata katika siku ya Antipa, shahidi wangu, mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani.
Ndio. hata katika siku ya Ndio. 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 Ndio.
Lakini ninayo maneno machache juu yako.
Lakini ninayo maneno machache juu yako.
Kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu.
Unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu.
Yeye aliyemfundisha Balaki.
Yeye aliyemfundisha Balaki
atie ukwazo mbele ya Waisraeli.
Haleluya.
Anasema hili kanisa ninawajua vile mnavyokaa, najua pale mahali mnapokaa, lakini kunao baadhi yenu katika hili kanisa wanashika mafundisho ya potofu, wanashika mafundisho yasiyopasa, wanafuata mafundisho ya uongo.
Amen.
Najua kabisa kuabudu mnaabudu, I know that. Kuomba mnaomba, I know that. Mnalitaja jina langu katika jina la Yesu, I know that. Lakini kati yenu hapa kuna watu wanashika mafundisho ya upotofu. Haleluya.
Amen.
Ni mafundisho yapi uliyoshika na kuweka hapa? Ni mafundisho yapi ambayo yako katika akili yako? Je, ni mafundisho ya uzima ama ni mafundisho ya tamaa za watu? Sasa hii watu wanabeba mahirizi kwa sababu ya mafundisho ya upotofu. Mtu anabeba hirizi maana ameambiwa hiki, ukiwa nacho hichi wewe tena anaambiwa katika jina la Yesu. Unaambiwa haya, katika jina la Yesu shikilia hii. Haya, katika jina la Yesu weka kwenye kibeti chako. Haya, katika jina la Yesu. Mahali popote utakapoenda, hiyo inakuletea fedha, hiyo inakuletea mafanikio, hiyo inakuletea. Haya ni mafundisho ya Yesu hayo?
Hapana.
Palitajwa wapi? Ni wapi panasema ubebe mahirizi? Ni wapi panasema ubebe vitu ndio ufanikiwe? Ni wapi? Nachojua mimi, mitume walitembea na mafuta peke yake katika viuno vyao, katika mishipi yao walikuwa na mafuta. Wakiona mgonjwa wanampaka ile mafuta, wakimwombea na anapokea uponyaji. Sijaona kitu chengine mimi, lakini nyinyi mwashika mafundisho ya upotofu. Yesu anatafuta kanisa huku Maweni linalompendeza Mungu. Leo Roho wa Mungu amemwagwa, mmeona hamjaona? Katika sifa zinaanza, Roho wa Mungu akamwagwa, akamwagwa. Ni kanisa linalompendeza Mungu linatafutwa. Hilo kanisa liinuliwe na Yesu ili wengi wapate kukombolewa. Ni mafundisho yapi ulionayo? Maanake mimi ninachojua, mtu asipoishi katika dhambi, akiishi katika utakatifu na heshima na kumheshimu Mungu, amebarikiwa na ni mbarikiwa, na anapoomba atajibiwa. Wewe washika ipi? Washika ipi wewe? Huh? Do you believe Jesus? Unamwamini Yesu? Ama unaamini wale wanaokuambia? Ni mafundisho yapi yaliyo ndani yako? Mtu unaambiwa kabisa toa kiwango fulani ndio ukombolewe, maana anga yako ni ngumu. Wangapi washawahi kuambiwa hivyo? Onyeshe mkono. Toa kiwango fulani, toa pesa fulani wewe, maana anga yako ni ngumu. Nyosha mkono hebu, kama uko hapo usifiche. Nyosha mkono. Ni wewe hapo. Uliambiwa utoe pesa ngapi? Uliambiwa utoe namba 2 kwa sababu anga yako ni ngumu. Namba 2 ni pesa ngapi? 2000. Unaona sasa? Anajua kabisa na bandari ya unga na visoki. Hayo unaona sasa. Haleluya. Sema najua kabisa hili kanisa linamuita Mungu, hili kanisa linamwabudu Mungu. Najua kabisa mnalitaja jina langu, lakini baadhi yenu hapa mwalichafua kanisa kwa sababu ya kushika mafundisho ya uongo. Kisha mtu anakumbusha kabisa Biblia, unaona sasa hapa anasema hivi, hapa anasema hivi, hapa. Na wewe jeria. Mungu anaponya bure. Haleluya. Mwambie jirani, Mungu anaponya bure. Haya, mbona mtu alisimama hapa bure? Mbona yule ni mzima hata leo bure? Mbona yule alipona wazimu bure? Mbona mwingine alikuwa chokoraa, sasa hii amekuwa mtu na shughuli zake mpaka ameajiriwa kwa mzungu bure? Mbona watu wako Dubai bure? Haleluya. Haleluya. Nataka nikwambie hivi, ukisikia mchungaji anakwambia leta 200 ndo nikutabirie, huyo yuko kwenye misheni zake. Maandiko yanasema msijali mtakula nini wala mtavaa nini. Wakutulisha sisi ni Mungu. Ha? Jesus. Endelea.
Tuko 14.
Ndio. Lakini ninayo maneno machache juu yako,
Ndio.
kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu,
Ndio. Yesu tusaidie.
washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini.
Ndio. Piga Yesu makofi. Kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. What such things that you have on you, on your bags, on your pocket. Ni kitu gani unachokifanya ndani yako? Watu wanafundishwa kuzini na wanazini kweli kweli, wanazini kweli kweli, wanazini. Kuna kijana na mimba hapa ndani. Kuna kijana, kuna msichana hapa ana mimba hapa. Kuna msichana hapa ana mimba hapa ndani hapa. Na nitakusimamisha mtu wewe. Leo hakuna kutoka hapa. Angalieni hao wasichana hao, hata mmoja hapa sinuke hapa. Haleluya. Mpaka leo ijulikane. Amen. Hao wanawafundisha mambo ya upotofu. Wanawafundisha mule vitu vilivyotolewa sadaka kwa masanamu. Mfano mganga amefanya matambiko na kuku alafu pewe wewe ule. That is bad. Vitu vya msiba. Watu wameenda kuabudu mtu aliyekufa. Wameenda kumuongelesha mtu aliyekufa, mtu aliyekufa. Aya anasimama wapi? Kama si mizimu wanaoenda kuiongea. Hata mwana mtu radamu unachukua mbuzi wanachinja pale, alafu wanaweka pale kwenye kichwa cha huyo mtu. Haya kunywa wewe, kunywa wewe, maana huu mji umeteseka sana, tuna hasa hivi. Haya kunywa, kunywa, kunywa. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukikirozo nyama unaria tu, unaria tu. Ah, Bwana iangalie ni nyama hizi. Haya kulipokuwa na msiba ulikula hukula? Ulikula. Ulikula. Uliletwa nyumbani? Ukaambiwa zimetoka msibani. Ukala. Hello! Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani chunguza moyo. Mwambie jirani chunguza moyo. Mwambie jirani jichunguze moyo. Wanalitaja jina la Bwana. Wakitoka hapa, asifiwe Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kila mahali Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ni wazinzi mbaya. Hayo unaona sasa. Pure church. Kanisa nalo lilihitaji Mungu. Mimi leo naongea ukweli na leo nawataja watu hapa, nawataja kweli kabisa. Kama wewe kabisa nilikuona kwa ndoto unafanya hicho kitendo na kusimamisha hapa mbele ya watu hapa, maana husikii. Kuna mtu hapa ndani ametembea na mume wa mtu na huyo mtu yuko wanakuja kanisani. Unajua kabisa yule, haleluya. Huyu mwanamke anajua kabisa yule basi ndio ambaye anatembea na bwanangu. Na yeye anajua yule basi ndio ambaye anatembea na bwanake. Inapasa. Je, ni sawa? Rino kanisa rinamwenza za Mulungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kanisa linalompendeza Mungu. Baba hakuliambia mambo ya kutubu. Lakini ona hili linaambiwa litubu. Baba hakuambia hilo kanisa la Smirna kwamba litubu. Aliwaambia najua dhiki yako, najua umaskini wako, yani najua vile unavyoteseka kwa ajili yangu, lakini umebaki kuwa mwaminifu. Sasa baki kuwa mwaminifu hivyo hivyo hata kufa. Lakini kuna mtu hapo uaminifu hamna. Yeye anapiga maombi kabisa, Baba katika jina la Yesu nikumbuke Bwana, nikumbuke. Anacheza kama retama za chakama. Hata kifika huko kwa anapigirwa simu naomba njoo mahali fulani. Anaenda hata kuko, aenda kalale na mwana mulume hata kuuswe. Sasa yale maombi ya usiku mzima yana kazi gani? Baki nyumbani.
Elelea mpaka muda wako utakaofika wa kuokoka uokoke. Lakini haina maana kwamba uje kanisani alafu bado unafanya mambo ya kijinga. Wagalatia wasio na akili, ni nani aliyewaroga? Mlianza na roho, mnamaliza na mwili. Kanisa lilianza vizuri, sasa kule linakoelekea sasa linaelekea kubaya. Halo? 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 Mwanaume ambaye uko naye sasa umegundua ni mwanamume wa mtu. Yeye alikuwa hajakwambia, lakini umegundua kabisa sasa kwamba huyu ana mke wake, ana watoto wake. Umegundua. Umejua kabisa kwamba huyu mwanaume huyu basi ana mke wake na ana watoto wake. Maana hata message za bibi yake unaziona. Basi huku watoto hawana chakula, lakini wewe umepewa 2000. Bwana nanisamehe Bwana. Halo? Mwanaume amebadilika akili kwa sababu yako. Maanake sasa hafikirii familia yake, sasa anakufikiria wewe tu. Anakufikiria wewe. Amebadilisha kabisa, watoto kule wana njaa, watoto kule wana, Alafu ukifika hapa ni wewe nakutakasa hapa. Unatakasa kabisa, unatakasa. Jitakase mwenyewe. Wewe. Haleluya. Jifanye hivi wewe kwanza ndio kaguse mwingine. Tusidanganyane. Haleluya. Haleluya. Ni mambo gani unayoyafanya? Je, hili kanisa linampendeza Mungu? Je, tunampendeza Mungu? Hata tunapoinua mikono yetu juu, je, tunampendeza Mungu? Mbona tumekuwa na mioyo migumu kiasi hiki? Maandiko yanasema nenda na usitende dhambi tena. Yule mwanamke aliyekuja anataka kuuawa kwa sababu ya uzinzi, amekuja kuinama miguuni pa Yesu. Yesu akamtetea kwa maneno. Yule ambaye hajawahi kufanya dhambi hapa wa kwanza kumpiga mawe. Wale watu wote wakaondoka. Yesu akamwambia nenda na usirudie tena. Mwambie jirani, nenda na usirudie tena. Haleluya. Inafaa dhambi ukiwa umeitubia usirudie tena. Si mambo ya kujikwaa. Kujikwaa ushajikwaa tayari. Ukiirudia wamregesha Yesu msalabani. Lakini ukiendelea kufanya ni madharau na kiburi. Haleluya. Ati mtu ati anapiga magoti. So, achana huyu mwanaume. So, ushajua kabisa huyu ni mwanaume. Wachana naye. Eti unapiga magoti, Baba katika jina naja mbele zako Bwana. Oh haleluya. Nimegundua yule mwanaume ni muongo Jehova. Nakuja mbele zako Bwana. Bwana ninaomba tu nikimuomba 20,000 za mwisho anipe. Alafu niachane naye maana unajua hali yangu Jehova. Haleluya. You still. Huh? Wasichana wa kanisani, hello. Wasichana wa kanisani nyosha mkono, wasichana wa kanisani nyosha mkono. Nyosha mkono wasichana wa kanisani. Mbona wanaonyesha wazee jameni? Wasichana wako wapi? Wasichana wa kanisani nyosha mkono. Angalau hawataki kunyosha. Nitakutaja. Nitakutaja, nakwambia nitakutaja. Haleluya. Leo lazima kieleweke. Kanisa linalompendeza Mungu ni kanisa la namna gani? No, you can see church worship. Wanaimba mpaka watu wako huko wanasikia mahali pana Mungu. Haleluya. Wasikia Roho wa Mungu ananena, but nothing. Wao watu wamepotea wote, wamepotea wote. Ni hasara sasa. Ile siku niliota ndoto kwamba kuna harusi imeandaliwa. Nikaambiwa mimi na kanisa langu, haya wewe kanisa lako la Bride of Christ nyote tunawaalika harusini. Haya wachungaji wengine nao wakaalikwa. Cha kushangaza ni kwamba sasa tumefika pale harusini. Mimi hata nilikuwa na biashara zangu kwenye ile ndoto, nilikuwa na biashara zangu nyingine za kununua shamba. Haya nikamalizana na hiyo biashara, nikaona liko bei ghali nikaliacha. Haleluya. Nikaja huku harusini. Sasa nikaambiwa sasa imefika wakati wa kanisa la Bride of Christ waje ili wacheze hapa mbele, kanisa la Bride of Christ.
Yani naenda mimi online yani. Au yani. Watoto vitu. Mzee fulani yuko wapi? Mama fulani yuko wapi? Najua huyu hawezi kukosa hapa harusini. Huyo lazima vile nilivyomwambia lazima hawezi. Lakini hayuko. Salale. Halo. Kidogo na kidogo hivi nikaona mzee mmoja naye ameshikana na wale watu, nikasema oh, hey Mungu. Oh, sitaibika hapa. Hai kidogo nikaona mama mmoja naye pia naye yuko huko nyuma naye ameshikana. Haleluya. Hebu angalia. Ni kazi gani hapa tutakuwa tunafanya kama watu wanakuja wanakombolewa alafu bado wako na dhambi zao, bado wako na mizigo yao? Yesu alikuja ili atue hiyo mizigo. Yesu, kazi tuliyotumwa kama wachungaji ni gani? Kazi tuliyotumwa kama wachungaji ni gani? Kazi tuliyotumwa kama wachungaji. Sisi tulitumwa kazi moja. Najua kuna wengi wanasambaza sijui nini. Hizi karama ziliwekwa kwa kanisa ili kila atakayemwamini Yesu akombolewe na afunguke. Lakini ukweli ni kwamba tumetumwa kwa kazi moja tu, nayo ndio hii. Marko 16 mstari wa 15. Soma hapa. Sikiza hizi kazi. Soma hapa kwa jina la Bwana. We Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Marko 16 mstari wa 17. Tulitumwa injili moja tu. Ehe. Soma.
Neno la Bwana linasema.
Linasemaje?
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Anza mstari wa 15. Anza mstari wa 15.
Akawaambia,
Akawaambia,
enendeni ulimwenguni mwote.
Yesu akawaambia enendeni ulimwenguni mwote
mkaihubiri injili kwa kila kiumbe.
Mkaihubiri injili kwa kila kiumbe.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Asiyeamini atahukumiwa.
Kwa hivyo sisi tulitumwa ili kuwafanya watu watubu, waamini, wabatizwe, waache dhambi zao na waokoke. Mbona hujaacha wewe? Muulize jirani, mbona hujaacha wewe? Mshike kichwa hasikii. Mshike kichwa jirani yako. Tingisha hicho kichwa. Mbona hujaacha wewe? Mwambie mbona hujaacha wewe? Mwambie mbona hujaacha wewe? Kitikishe kabisa. Kingoe, tosha. Haleluya. Bwana asifiwe. Huyu mtu hasikii. Eh? Hasikii. Amini na kubatizwa ataokoka. Asiyeamini atahukumiwa. Basi ishara hizi mkiamini ndo zitafuatana na nyinyi. Once you believe Jesus, once you believe, soma mstari wa 17 sasa.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. If you believe, ukiamini tu, ishara hizi zitafuatana na wewe.
Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha Hakitawadhuru kabisa.
ndio, hakitawadhuru kabisa. Endelea.
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Hiyo yote inaletwa na nini? Kuamini. To believe. Eh? Lakini ona, usidanganywe. Ukiambiwa sala ya toba si ati umeokoka. Kuokoka ni kuacha yote maovu ulionayo na kuamua kumfuata Mungu katika roho na kweli. Tuache kudanganyana hapa kanisani. Tuache kudanganyana. Na kuanzia hivi leo kuna watu waliota kama watatu hivi na wachapa viboko, na wengine wakaonyeshwa kwamba wanachapa viboko. Mimi nakwambia leo hii Mungu chapa watu wako wapige. Haleluya. Haleluya. Kala una mulume wa mtu na unamanya kabisa una mulume wa mtu, fakwa wewe, chapa wewe. Kusikira ti. Haleluya. Haleluya.
Kama kazi yako ni kutongozwa na kupeana, kutongozwa na kupeana, kutongozwa, chapwa wewe, chapwa, mea majipu wewe. Ujikune mpaka watu wote waone unajikuna hapa kanisani. Haleluya. Sasa umekataa kusikia. Eh? Kuna mtu alitubu kwa lazima, nakwambia. Yaani yeye alitembea na ilikuwa ni hapo hapo kanisani. Kanisa lilikuwa pale juu. Haleluya. Sasa huyo mtu akatembea na huyu kijana, mke wake alikuwa na mimba. Haleluya. Sasa vile ambavyo alikuwa na mimba, sasa haleluya, mnanisikia? Huyu msichana wa pale kanisani naye akamovertake tayari, wakawa wanaenda beach huko, mwisho wa siku akalala na yeye. Baadaye yule mwanamke akaletewa ndoto. Ndoto inamuonyesha huyu mumewe na ana msichana fulani pale kanisani. Sasa akamwambia, mimi basi nimeota hivi na hivi na hivi. We kwanza maana hukana we. Yaani kumwambia mtu ukweli alafu anajua ukweli. Tukana tayari pale, tukana tayari paka kikao tayari cha dharura. Nikawaita nikamwambia, sikiza, hebu niambie, je, hichi kinachoambiwa ni kweli ama si kweli? Nakwambia msichana alishika Biblia kabisa. Hawa wapumbavu, hawa wasichana washerati hawa walishika Biblia kabisa. Mimi na hapa hiki na hapa, Roho wa Mungu ashuke hapa, ni kweli, na hapa hiki, sijakaa naye huyu, na hapa hiki. Nikamwambia sasa sikiza, kama wewe unaapa na hili Biblia na hujafanya, itadhihirika hii wiki. Hii wiki tu ya kutosha. Lakini kama wewe hujafanya kweli, ni hujafanya kweli, basi Mungu akusaidie na afute hili jina ambalo wewe umeambiwa. Haleluya. Siku ya kwanza, siku ya hili, akianza kuzikuna kwa mbele. Barutu, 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 barutu. Siku ya tatu hali kazidi. Ikawa si mkono tena, ni kijiti sasa. Una haleluya. Una kijiti. Haya, vinamboleka hata uende kazini. Utatoka kweli hata uende kazini wewe? Hawezi. Na mimi nitawasomea andiko hapo linalosema kwamba wamelaaniwa wale watu ambao hawashiki maandiko ya Mungu. Haleluya. Alipoona vinazidi hii hali inakuwa ngumu. Haleluya. Maana vidonda na usaha unatoka, mimi hapana, sitakufa. Akampigia yule mwanamume akamwambia, mimi bwana nasema ukweli, inatosha. Yule mwanamke akasema, bwana usiseme ukweli bwana, mimi ndoa yangu itavunjika. We fadhali ndoa ivunjike kuliko vitu vyangu huku vi nani we. Haleluya. Bwana asifiwe. Ikabidi akaja. Ilikuwa siku ya Ijumaa, tumekusanyika, hata watu wengine kesha wamekuja. Yeye akaja akasema, Pastor, mimi nimekuja kumwomba msamaha mamake fulani, maana huyo mwanamke alikuwa amejifungua. Nimekuja kumwomba msamaha mimi kwa sababu ninajua yale ambayo nimefanya. Bwana, haya, nimekuja kuomba msamaha kwa sababu mimi nisamee mimi, manake pastor mimi niko na shida na nisumbua bwana. Haya, shida gani? Sema. Sema, sema kila kitu sema. Baba pastor, unavyoniona hapa basi najikuna, silali usiku, najikuna. Haleluya! Haleluya! Piga Yesu makofi. Tusimchezee Mungu. Tuishi tukiwa tunajijua. Kama Mungu alikupangia hutaolewa, usiolewe tayari. Yaisha, lakini ufike mbinguni. Yaani kutangatanga, kutangatanga, kutangatanga. Yaani karibu mtaa mzima mpaka ukiona yule unajua, yule alikula siku ya Ijumaa, yule alikula mwezi jana, yule. Haleluya. What? Hii yote ni ya nini? Muulize jirani, hii yote ni ya nini? Je, hili kanisa linampendeza Mungu? Je, tunampendeza Mungu? Je, tunampendeza Mungu? Hebu turudi kitabu cha Wagalatia kidogo. Turudi kitabu cha Wagalatia kidogo. Wagalatia 3. Wagalatia 3 mstari wa kwanza. Soma haraka hapa.
Wagalatia 3 mstari wa kwanza. We want a holy church. Kanisa takatifu linalompendeza Mungu. Likiinua mikono, si lazima wababaike, si lazima waseme sana, si lazima waongee sana. Wagonjwa wanapona, watu wanabarikiwa, watu wanafunguliwa, maana hili kanisa limesimama vizuri na Mungu. Haleluya! Lakini kanisa ambalo wanafanya vitu kwa kujificha, haleluya. Yaani mtu huogopi kabisa, yani huogopi kabisa. Unajua kama ni mji wa usherati tunaishi, kama ni mji wa usherati watu wanaishi, basi wanakuwa wao wenyewe wenye dhambi wanajitambua, si ni kweli? Mpaka anaona ametoka kwa rumu ya mwenzake, yule ametoka kwa rumu ya mwenzake. Habari jirani, salama salama. Nimesikia maneno hayo siku, nimesikia. Haleluya. Sababu wanajitambua. Amen. Wenye dhambi wanajitambua. Haya wewe. Soma what the Bible says.
Neno la Bwana linasema.
Linasemaje neno la Bwana?
Enyi Wagalatia msio na akili.
Enyi Wagalatia msio na akili. Hili kanisa lilikuwa limepotoka. Enyi Wagalatia msio na akili.
Ni nani aliyewaloga?
Ni nani aliyewaroga nyinyi?
Ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa.
Nyinyi ambaye Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa alisulubiwa. Unajua kabisa Yesu alikufa, aliyafilia haya. Mbona bado unaendelea kuishi katika hayo? Endelea.
Nataka kujifunza neno hili moja.
Nataka kujifunza neno hili moja Kwenu.
kwenu. Je, mlipokea roho wa matendo ya sheria?
Je, mlipokea roho wa matendo ya sheria?
Au kwa kusikia kunatokana na imani?
Endelea.
Je, mmekuwa wajinga namna hii?
Je, Mmekuwa wajinga namna hii?
Baada ya kuanza katika roho,
baada ya kuanza katika roho,
mnataka kukamilishwa sasa katika mwili.
Mnataka kukamilishwa sasa katika mwili. Je, mmekuwa wajinga namna hii? Haleluya. Ukiona mtu anakemewa juu ya ile dhambi anayofanya hataki kusikia, ni mjinga, ni mjinga, ni ujinga amejaza. Haleluya.
Amen.
Mimi sitaki kupoteza wakati. Mimi sitaki kupoteza wakati. I don't want to lose the time. Sitaki kupoteza wakati. Haleluya.
Amen.
Ya kuwa unamwambia mtu alafu unajua kabisa huyu mtu basi matendo ya Mungu ameyakataa kabisa. Huyu mtu njia zake ni za jehanamu, njia zake. Huyu mtu njia za Haleluya.
Amen.
Hamjapatanishwa nyinyi, mmeoana tayari. Hamjapatanishwa. Kwa sababu wewe ulitoka kwenu huko Ganze, ama ulitoka Roka, ama ulitoka wapi, umekuja kupatana na mwanaume huku, eti unakaa na yeye kila siku. Wako wapi hao watu? Wako hapa wengi sana. Haleluya. Eti ndo wameolewa hivi. Eti ndo wameolewa. Hawajapatanishwa, hata mzazi hajui. Mzazi hajui chochote kwamba huyu mtu huku akona mtu. Hajui. Na kila siku hapa anainua mikono. Na anajua kabisa hata kile kitendo jinsi anafanya, anasikia kuhukumika. Baada ya pale anasikia kuhukumika, mbona umefanya vile? Roho wa Mungu anamwambia, mbona umefanya vile? Mbona unaendelea kujichafua? Mbona unaendelea kujichafua wewe? Anakuja kanisani kutubu, baba we, nisamehe baba, nisamehe. Akifika kule, oh, ameomba kwa masaa mawili kutubu. Anaenda kudanganywa na dakika moja tu, wewe vipi? Dakika moja tu peke yake. Amesahau tayari. Amesahau masaa mawili aliyotubu. Amesahau kule kuchomeka moyo. I say this is not church. Tuache kudanganyana hapa. Tuache kudanganyana. Tuache kudanganyana. Endelea kusoma. Wagalatia wajinga, ni nani aliyewaroga hii?
Mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure.
Mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure. Sikiza, baada ya dhambi, na mimi wacha niwaambie tu, baada ya vitendo viovu unavyovifanya ni mateso. Hebu jaribu kumwambia jirani yako hapo, labda hajasikia, mwambie baada ya dhambi ni mateso.
Baada ya dhambi ni mateso.
Kubaliana nayo.
Kubaliana nayo.
Haleluya.
Amen.
Si wewe umetaka kuolewa wewe?
Ndiyo.
Haya, amekupa watoto wawili, amekukimbia. Relax. Mwambie Bwana, niliyataka mwenyewe. Naomba unisaidie katika safari. Usije hapa kulia eti pastor, oh sijui nini, mregeshe yule mwanaume pastor, naomba yule mwanaume anitumie pesa maana sasa alinitia mimba alafu mliekana mimba ama alikutia mimba? We mwanaume peke yake anaweza kuzaa mtoto? Ulifungwa kamba?
Hicho ndicho kitu ulichokitafuta. Sisi tunawaambia kila siku lakini hamsikii. Tunawaambia kila siku lakini hamsikii. Ha? Na huu ndio kweli. Hebu rudia tena, baada ya dhambi ni mateso. Hebu rudia tena hapo. Aliyelala
Mmepatikana katika mateso makubwa namna hii bure.
Mmepatikana katika mateso makubwa namna hii bure. Shetani amewatesa hivi bure, amewanyanyasa hivi bure. Eh? Amewatesa hivi bure. Eh? Eh? Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Piga Yesu makofi jamani. Hapa basi nikasema kama wewe hujatembea na mume wa mtu nyosha mkono. Taibisha wengine hapa. Hapa basi nikasema kama hujatoka nje ya ndoa yako huu mwaka inua mkono wewe. Jamani, kuna mifano ambayo mimi nitawapa hapa leo. Kuna mifano ya siku ya hukumu. Nitawaambia mfano wa siku ya hukumu. Nitaleta watu hapa niwaambie mfano wa siku ya hukumu. Yes. Badilika wewe. Badilika. Unajitesa bure. Hebu soma malize sasa. Soma malize. Ndio homa latoka basi. Soma malize.
Ikiwa ni bure kweli.
Ndio.
Basi yeye awapaye roho ya kufanya miujiza kati yenu.
Ndio.
Je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunatokana na imani?
Kumbe miujiza tunayofanya ni kwa sababu ya roho tuliyepe. Haleluya.
Amen.
Wale walikuwa hapa kesha wakamuona mgonjwa akiwa amelala wanyoshe mkono. Wakamuona mgonjwa akiwa wanyoshe mkono. Haleluya. Haleluya. Piga Yesu makofi mazuri. So tulipewa huyo roho wa miujiza. Tulipewa huyo roho ili tufanye miujiza. Haleluya. Yes, na we do. Tunafanya miujiza. Lakini je, tunampendeza Mungu? Je, tunampendeza Mungu? Je, Mungu anapendezwa na sisi? Anakuja. Anakuja. My friend, Yesu anakuja. Endelea kusoma.
Kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki. Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu.
Ndio.
Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani.
Unasikia? Hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu. Hata sasa kama wewe unamwamini Yesu unabarikiwa, maana ni baraka zilizotolewa tangu Ibrahimu. So if you want to live the star of Abraham, you believe that Jesus is exist. Mkosi? Hallelujah. Kama wewe unataka kutembea na hii nyota ya Abraham, amini, amini sasa, amini kwamba Yesu Kristo yuko, anaishi, na Yesu Kristo anachukia dhambi. Believe, believe. Believe. Haya, mfungo wa wiki nzima hiyo, mfungo wa wiki nzima, baba nibariki, baba nibariki. Malaika ndo hao, pu, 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 haleluya, wanaleta baraka, pu, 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 pu. Wakifika hivi uko kwa nyumba ya mtu, wasoleka pale. Hai. Haleluya. Unasema, alafu nakuja kanisa, baba mbona unachelewesha baraka baba? Mbona ni wewe wasichelewesha ama ni baba yako anasichelewesha baraka? Wale wanaomjua Yesu hawafanyi dhambi. Mimi nataka niwaambie leo, mimi nitawaambia siri ambayo hiyo siri haitavunjika kamwe. Na huo ndio ukweli na ukweli na ukweli. Maandiko kitabu cha Yohana wa kwanza 3 mstari wa 6, maandiko yanasema watendao dhambi ni wa ibilisi.
Amen.
Inasema aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Unazifanya kila siku, ulizaliwa na nani? Unamjua aliyekuzaa? Halo?
Amen.
Maliza hapo chini sasa, angalia hii laana ambayo inatembea juu ya wale ambao hawasikii. Maliza hapo.
Basi hao walio wa imani
Basi hao walio wa imani
hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani.
Pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani.
Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana.
Wako chini ya laana. Endelea.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati.
Maana imeandikwa, Pigie Yesu makofi.
Ayafanye.
Amelaaniwa mtu. Amelaaniwa. Hebu soma.
Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria,
Walio wa matendo ya sheria
wote wako chini ya laana.
Wako chini ya laana.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye.
Maana imeandikwa, Piga Yesu makofi. Amelaaniwa mtu asiyedumu katika kitabu cha Torati. Amelaaniwa mtu anayekataa maneno ya Mungu. Amelaaniwa mtu ambaye anaambiwa aache, hataki kuacha. David, Gabriel. Kuna siku nilikuja kuhubiri neno hapa, baada ya kumaliza kuhubiri mtu akauza pikipiki yake akaenda kulipa mahari. Na huo ndio kweli. Unaishi na mtu ambaye hata kwao hajui kama mlioana. Ni uzinzi na usherati. Baada ya kumaliza hilo neno tu akauza pikipiki lake 20,000. Maana yake alikuwa ni lini atapata pesa za pamoja? Akaona ili pikipiki naliuza 20,000, akauza 20,000. 15 akaenda kuwadanganya wao wazazi, bora radhi bwana. Haleluya. Haya haya we, haya we, basi uje umalize zingine mtamaliza wenyewe. Haleluya.
Amen.
Huyo akaondoka na bibi yake. Haleluya.
Amen.
Tunaweza kumhesabia kama mtumishi wa Mungu ambaye alijua ukweli na alifahamu. Je, tuko tayari kutembea katika laana?
Hapana.
Je, tuko tayari kuishi katika laana?
Hapana.
Uko tayari kuvumilia mateso? Uko tayari kuishi na magonjwa yasiyopona?
Hapana.
Uko tayari kutembea katika njaa?
Hapana.
Uko tayari kuishi katika ufukara na umaskini?
Hapana.
Basi kama hautaki, shika neno. Wachana na dhambi wewe.
Amen.